Lakini pia niwahusie nasiha lakum, nasaha kwangu mimi, likulli shabab, kwa kila kijana, awe ni mwanaume awe ni mwanamke. Mara vijana ndio ambao tuna shida sana katika zama hizi. Nasiha lakum likulli shabab, nasaha zangu kwa kila kijana, ala almadhhabi sufia, wale ambao tuko katika madhhabi ya kisufi, au almadhhab alqadiriya, au tupo katika madhhabi ya Qadiri al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah. Alaikum, juu yenu, ismaa wasma'ani, sikia na unisikilize vizuri. Alaikum an yatamassaka ala mashaikhikum, juu yenu mnatakiwa mshikamane vizuri na mashekhe wenu. Juu yenu inatakikana muwashike vizuri mashekhe zenu. Vijana, sisi vijana wa sasa hivi, juu yetu tunatakiwa tuwashike vizuri hawa walimu wetu, kina Maalim Taha, kina Maalim Said, wakina Mzee Mbenda. Hawa ndio watu ambao pia wa kuwashika. Wa hiya manhaj as-sahih, na ndio manhaj, ndio njia ambayo iliyokuwa bora. Tukiwashika hawa vizuri, ndio njia ambayo iliyokuwa bora kwetu sisi. Wajitanibu daiman wa abadan, na jiepushe daiman, jiepushe an yakuna min alwahabiyya, kuwa katika madhhabi ya kiwahabi. Ukiwa katika madhhabi ya kiwahabi utapata hasara katika dunia yako na akhira yako. Ejtanibu an yakuna min alwahabiyya, kuwa katika madhhab ya kiwahabi. Innahum la yuhibbuna rasulullah, hawa mawahabi wao hawampendi Bwana Mtume Muhammad. Na ndio maana ukizungumzia habari za maulid atakwambia hiyo ni bid'a, tena bid'atun dalala. Alwahabia la yuhibbuna rasulullah, hawampendi Bwana Mtume Muhammad. Sasa ikiwa hawampendi hawa Mtume Muhammad, ukiingia katika aya madhhab ya kiwahabi, na wewe pia utakuwa haumpendi Bwana Mtume Muhammad. Lakini pia wa idha matat fi hadhihi alhal, ukifa katika hali ya kiwahabi, laisa laka ay dua, hautokuwa na dua yoyote ambayo yenye kufanyiwa. Yani umekufa kama hivi tunavyofanyiana sisi, tunakuombea dua, tunakusomea Qur'an. Ukifa katika hali ya kiwahabi hakuna ambaye atakaye kuombea dua. Litambue hilo vijana wa sasa hivi, tulijue hilo. Ukifa basi ujue ni moja kwa moja, hakuna ambaye atakaye kuombea dua ukifa katika hali ya kiwahabi. Kwa mawahabi si manhaji ambayo ya kuifata. Maana vijana sasa hivi tumekuwa tuna shida sana kuingia kufata mkumbo, na tunaacha